Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kutokana na vigezo vipi ambavyo vimeweza kuwekwa kwa ajili ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kufanikisha azma aliyoweza kuitangaza kuwa yuko tayari kupigania wadhifa kwa mwenyekiti mpya wa shirika la AU. Mtazamaji, huenda ikaweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na habari mbaya kwa wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja, na mabadiliko makuu huenda ikaweza kulazimika kubadilika ama kufanywa ili Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuchukua nafasi hiyo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kinyang'anyiro hicho ambacho aliweza kukiri yuko tayari kuwa mwenyekiti mpya wa shirika la AU. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, ikilinganishwa na jinsi ambavyo vigezo vimeweza kuwekwa leo hii kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga lazima aweze kuwa nacho ili aweze kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti wa AU, huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akaweza kuachwa nje, ila hilo huenda likaweza kushindwa kutokea, kwani sote tunafahamu kwamba wadhifa huo uliweza kuratibiwa kuanzia hapo mbeleni ya kwamba utaweza kukabidhiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ila Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kubaini kwamba itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kukabidhiwa jukumu hilo. Na mtazamaji, pia sababu ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupewa jukumu hilo ni ili aweze kufanikisha azma aliyoweza kuwa nayo ya kuongoza Jamhuri hii ya Kenya kwa mihula miwili, hii ikimsaidia kutoweza kuwa na mpinzani mkali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani atakuwa hawezi kujihusisha na siasa katika Jamhuri ya Kenya. Je, wewe mtazamaji, mtizamo wako ni upi kutokana na vigezo vipya ambavyo vimeweza kuachiwa leo hii? Ni vyema Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kukabidhiwa jukumu hilo ili Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aendelee na siasa katika taifa hili la Kenya. Kwa taarifa zingine, mtazamaji, ningependa uweze kubonyeza kibox hicho katika video hiyo ili upate taarifa zaidi kuhusiana na habari hii.